Hamna, hii nimevaa kwa
Sasa hivi inaonekana mnakimbilia kwenye nyekundu fulani hivi ili hata ukikuuliza unasema eh?
Hapana, mimi mwana Yanga damu.
Wewe Yanga lia Eh bwana, mnacheza na Namungo baba.
Tena mwanachama.
Ramovic anasema kwamba mashabiki kuweni na amani. Tayari amesharekebisha. Ni kuanzia kesho ni ushindi, ushindi, ushindi.
Ndivyo ilivyo kwa sababu sisi sasa hivi kwenye ligi tumejipanga, tuko vizuri na naamini kikosi changu na namwamini kocha wangu. Hilo halina shida. Ndio.
Hivi unaamini Ramovic tayari katika mchezo ule wa juzi amesharekebisha makosa?
Inawezekana. Kwa sababu yale ilikuwa ni bahati mbaya tu imetokea, alafu kama jinsi alivyoongea huyu hapa awali, shabiki mwenzangu, unajua Simba siku zote wanatengeneza mazingira ili waweze kutudhoofisha sisi.
Simba wanaingiaje kwenye Yanga ndio najiuliza hapo.
Harakati zitafanyika ili kuweza kuifedhesha Yanga. Unajua sasa sisi tuna ushindi wa mara 4 mfululizo. Kwa hiyo wanachokiangalia ni jinsi gani wanaweza wakatudestroy sisi wana Yanga. Ndicho ambacho wanachokiangalia. Kwa hiyo wewe utajiuliza tu swali, kwa nini walienda kufanya mazoezi Taifa? Kwa nini walienda kufanya mazoezi Taifa? Na mechi iliyofuata ilikuwa sio mechi yao. Kwa hiyo hiyo inafahamika.
Nilikuwa sijui, kumbe Simba walienda kufanya mazoezi.
Mimi nakupa kodi hizo ndo nakupa.
Hebu nipe kodi nyingine mzee.
Kodi nyingine ni kwamba kwa upande wanaofanya saizi ni kuloga viwanja. Wanaloga viwanja. Wameloga Taifa ili kwamba tufanye vibaya Taifa, na wachezaji unawaona inafikia hatua wanakuwa wazito, wanashindwa kuprocess mpira.
Unakuta yule Dube amerogwa, yule Dube.
Karogwa, Dube karogwa.
Karogwa na Simba sasa na maana.
Ndio. Na sio Dube tu, wachezaji wote sasa hizi wanamzushia Aziz Ki, mara si masuala ya mahusiano mara na nini. Hakuna.
Yaani Aziz Ki amerogwa na yeye.
Simba. Ndivyo ilivyo. Kwa mpira wa kibongo ndivyo ulivyo. Waache mpira uchezeke, quality ya wachezaji ionekane uwanjani basi. Atakayeshinda ashinde.
Kwa hiyo kaka, unakuta hata mechi ya kesho Simba wameshaenda kuroga uwanja wa Majaliwa.
Inawezekana ndio, lakini kwa sisi jinsi tunavyojipanga tutaangalia quality ya wachezaji. Kwa hiyo pitch itasema. Pitch itasema. Hata japokuwa kutakuwa kuna mengine ambayo tutakuwa wameyafanya na sisi tutajua namna ya kufanya.
Eh bana. Noma sana. Eh bana.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.